Linaanza kumea, linaota matunda, linaendelea kukua. Linapokuwa linatengeneza mbegu, na wewe unawapandia watu wengine, unawaambia unajua, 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 unajua pando. Sikiliza, nataka nikwambie hapa, hiyo sukari uliyokuwa nayo nilikwambia inatakiwa iende kwenye nini? Kwenye chai. Na hiyo pressure uliyokuwa nayo nilikwambia unatakiwa iende wapi? Kwenye magurudumu ya pikipiki ya nani? Ya Kyando. Bwana asifiwe. Hamna pressure hapa, hamna sukari hapa. Pando alilopanda na ng'oa pressure, nenda kwenye magurudumu ya pikipiki ya Kyando. Kyando inaenda kwenye pikipiki tu, inajaa mle, ili utembee vizuri usipate shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna pando ambalo adui anaweza akalipanda mahali. Swali langu jioni ya leo wakati tunaendelea, ni pando lipi ambalo unaliona rohoni kabisa? Umekaa hapa unaona hili ni pando adui amelipanda. Amekupandia kitu cha ajabu kisichokuwa na PO box wala anwani. Kimepandwa, kimewekwa mahali, na kile kitu kimekaa pale ili kikusumbue. Umepandiwa woga na hofu, umepandiwa kukataliwa, yani kila mtu anakukataa. Hilo ni pando my dear. Leo kang'ana, shika pale, sema linang'oka kwa jina la Bwana. Hata kama waliolipanda walikuwa ni wazee wa mila, walipanda hilo pando wazee wa mila. Hata kama hilo pando lilipandwa na wazee wa mtaa, sema leo wazee wa mtaa, leo watu aina yeyote, leo kigagulo yeyote anayetembelea mguu mmoja, leo mtu yeyote anayetembelea jicho moja, leo mtu yeyote amevaa suruali hajavaa akapanda pando ili mimi nisijenge hilo pando, ninaling'oa kwa jina la Bwana. Mtajenga nyumba ya kwanza Mtwivila, nyumba ya pili Kihesa Kilolo, nyumba ya tatu Ipogoro Juu, nyumba ya nne mahali fulani. Nilo pando alilopanda Baba analing'oa leo. Baba anaenda kung'oa hilo pando. Wangapi wanaamini hapa jioni ya leo inawezekana ya kwamba kuna pando linang'oka mahali? Hebu sema ng'oka, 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 sio toka, ng'oka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila pando alilopanda shetani kwa damu ya Yesu naling'oa. Haleluya. Sasa angalia hii. Kumbe wakati mwingine ardhi hii ambayo inapandwa mambo huwa inaandika kumbukumbu za mtu.